Umesikia?
Amen.
Kama uko mahali umesikia hii sauti na unakiri moyoni mwako kwamba nataka nimpe Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akubadilishe, akutengeneze.
Amen. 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 Amen.
Unaweza ukanyosha mkono wako uliyepo mahali hapa, unaweza ukasogea eneo la tukio tukaomba pamoja, lakini kama hakuna, tutakwenda kumwomba Mungu huko ulipo.
Amen. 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 Amen.
Kama hujaokoka na unataka kumwamini Yesu Kristo, utalifuatisha maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi sana, nimekwenda kinyume nawe sana, nimetembea njia ya upotevu sana, lakini jioni ya leo nimesikia, nimesikia habari zako, nami ninaogopa.
Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimekutenda dhambi sana, nimekwenda kinyume na wewe sana, nimetembea nimepotea sana, lakini jioni ya leo nimesikia, nimesikia habari zako, naogopa, ninakuomba Bwana, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Ninakuomba Bwana, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uniandike jina langu katika kitabu cha uzima. Unipe neema ya kutembea katika kusudi lako.
Unipe neema kutembea katika kusudi lako.
Ninakuamini Yesu.
Ninakuamini.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunifanya upya katika jina la Yesu.
Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuniponya katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, mfalme wa wafalme, Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya mji huu wa Keko.
Ee Bwana
Asante Bwana kwa ajili ya watu wako ambao uliwakusudia. Asante Bwana kwa ajili ya watu wa mahali hapa ambao Bwana wametusikiliza kwa utulivu mwingi sana, wametusikiliza kwa umakini mwingi sana, lakini Bwana neno lako linasema neno lako halitakurudia. Jehova, nauleta mji huu mbele zako, neema yako Bwana itawale watu wa mahali hapa, nawaleta mbele zako, biashara zao Bwana nazileta mbele zako. Ninaomba mkono wako Bwana Yesu utawale, nguvu zako Bwana zitawale. Kuna wengine Bwana wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, lakini Mungu wewe uliyechukua masikitiko yetu, ukachukua na huzuni zetu ukazibeba. Ninaomba Baba uzibebe huzuni za watu wako wa hapa Keko, kwa namna hii walivyotusikiliza Bwana. Ninaomba Mungu ufanye jambo kwenye maisha yao, waliopo kwenye biashara ufanye jambo kwenye biashara zao. Mungu, walio wasiokuwa na afya njema ufanye jambo kwenye afya zao. Tunakuamini wewe, mfalme wa wafalme. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu.
Amen.